Kwenye miji mikubwa yote ni muhimu sasa tukaweka maeneo ambayo watu watakuwa wanapata muda wa kwenda kupumzika. Hatuwezi kuwa tumejaza nyumba kila eneo, kila eneo, halafu hata anatembea wamesweti, hawana mahali pa kwenda kupumua, hawana mahali pa kukutana na marafiki zao, hakuna eneo la kuendesha sherehe za kawaida. Kwa plani ile ya Chinangali Park ni mzuri, na kama ambavyo pia tulisema eneo lile la kati la msikitini ambalo ningetamani leo nikalione tena, tulipobomoa uzio, waboreshwe wale walioko pale mjini katikati wawe na eneo lao la kupumzika. Kwa hiyo na maeneo haya mengi ya kutosha. Huu mji kama tulivyosema lazima tufanye uwe modern. Jiji la Dar es Salaam, plani ya awali tulikuwa na maeneo ya mapumziko, lakini watu wa idara za ardhi walifanya makosa makubwa sana ya kuuza kila eneo. Sasa nyie wahandisi ambao mko kwenye jiji la Dodoma, kwa kuwa tunaanza kuboresha mji, hiyo lazima ipate consideration. Tenge maeneo ya mapumziko kwa maeneo. Huku Nara tuna eneo lake, tunapokwenda eneo la kwenda Iringa kuna maeneo ya kupumzika, katikati ya jiji kuna maeneo yale mawili, lakini pia maeneo ya kisasa mpaka kule kituo cha mabasi kipya kuwe na eneo la garden. Maeneo kama haya yanafanya watu wanakuwa na wanakwenda kupunguza stress. Lakini pia ni maeneo ya kwenda baada ya kuwa amefanya kazi nyingi ofisini, anaamua kwenda kukutana na marafiki zake, wanazungumza, wanabadilishana mawazo. Hiyo ndio inavutia mtu. Kwa hiyo mkurugenzi, endelea na jitihada zako za kuyajenga maeneo haya. Tunajua unatumia resources zako za ndani, endelea kutenga fedha zaidi kwa ajili ya kuboresha. Na twende kwa wakati. Mheshimiwa Rais anaingia wakati wote Januari, hii Disemba hii kwa sababu mji haujakamilika, baada kuja Januari wakati wote. Akute vitu vimeshakuwa planned na kazi zinaendelea. Katika kipindi kifupi cha mwaka 2019 haya mambo yamekamilika. Tunapoingia mwaka 2020 watu wote sana kuja kuamua kufanya biashara hapa, kuwekeza hapa, kuja kufanya kazi zao hapa, wakute mji umekamilika na huduma muhimu zinapatikana. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha pia wananchi kuanzisha biashara zao na maeneo kama haya tuwape waendeshe. Itasaidia kuongeza mzunguko katikati ya hapa jijini. Hiyo itatusaidia zaidi kufanya shughuli zetu. Kwa hiyo mkurugenzi, endelea vizuri. Tumeona jitihada zako nzuri na plani yako ni mzuri. Endelea kuboresha na nenda zaidi, kwa sababu jiji bado ni refu, linaelekea mpaka Bahi huku, kuwe na eneo jingine ili livute watu wengi zaidi kujenga. Simamia ujenzi wa kimkakati kama ulivyosema. Eneo hili tunahitaji maghorofa tuone. Eneo hili nyumba za kawaida, basi angalau zile rangi zako za bati zile simamia, ili miji iwe na sura ambayo inavutia. Anayekuja kwa flight anaona mji umepangwa, una utaratibu mzuri, inamvuta. Anatembea kwa gari anaona kabisa. Tumekuta makaburi katikati ya jiji. Si vyema tukaendelea kuona, ingawa ndo yapo, basi tengeni fedha, jenga fence. Na ile fence sasa mtu anapita haoni hiyo. Lakini anajua ndio mahali petu. Lakini pakingwe, paandaliwe vizuri, pawe na mazingira mazuri, wanaoingia ndani basi wapite kwenye gate waende wakafanya huduma kule ndani. Kama ambavyo iko Kisutu Dar es Salaam. Ni eneo liko ndani ya jiji, katikati ya jiji, lakini linaonekana pako smart. Kwa maeneo yote nimeona kushoto na kulia. Tugharimie kuweka fence. Gharama yake sio kubwa. Matofali kozi 8 9 inatosha. Tuzuie ili huduma hiyo iendelee huko na maeneo mengine mpaka hapo mtakapo plani vinginevyo. Kwa maeneo haya yenye makaburi yote tuwekee fence. Na tuwe na watu ambao wanaratibu vizuri kule ndani. Kusije ukawa wanaweka juu ya jamii nyingine. Pakijaa tutafuta eneo jingine.
Dodoma ni makao makuu ya nchi, lazima iwe na miradi mikubwa ambayo inaweza kukidhi matakwa na mahitaji ya Watanzania wote waliopo ndani ya jiji la Dodoma. Tuna miradi mikubwa ifuatayo. Tuna mradi wa soko la jiji la Dodoma ambao tunatarajia mradi ule utakamilika takriban utakamilika ifikapo tarehe 30 mwezi wa 9 mwakani. Miradi yote itakamilika tarehe 30 mwezi wa 9 mwakani. Na mradi wa soko ni mradi ambao ni mradi uliosanifiwa kwa ajili ya soko la bidhaa za chakula kama vile soko la Majengo. Kwa hiyo pale eneo la Nzuguni kutakuwa na soko kama la Majengo. Lengo ni kuwafanya wananchi wa upande ule wa Nzuguni, Ihumwa na mji wa serikali kule Mtumba wapate bidhaa za vyakula pale. Kwa hiyo soko litakuwa na soko la ghorofa moja, itauzwa bidhaa zote za chakula kwa maana ya nafaka, lakini pia na bidhaa zote ambazo mwanadamu anazitumia kwa maana ya chakula. Ni Soko ambalo tunatarajia litafanya mabadiliko kwa Watanzania, hasa wana Dodoma, wa jiji la Dodoma, wafanya biashara wadogo wadogo, tumewatengea maeneo pale. Kwa hiyo wanaotaka vibanda vya biashara watachangamka pale, watauza bidhaa zao, utauza mchele, utauza mahindi, utauza bidhaa yoyote ya chakula utauza ndani ya soko lile. Lakini pia kuna stand. Stand ile ni kubwa Afrika Mashariki, mradi ambao unakamilika mwakani mwezi wa 9 tarehe 30. Ndugu wananchi, hasa wana Dodoma wa jiji, wananchi wa Dodoma, wananchi ambao mnaishi jiji la Dodoma, tunatarajia kuona mradi ule unanufaisha wananchi wote wa jiji la Dodoma. Ukubwa wa ile stendi ina eka 87. Eneo lile lina ukubwa wa parking ya mabasi 250. Magari madogo kwa maana ya magari station wagon cars na hizi saloon car 600, bajaji, bodaboda na taxi 500. Manake vijana wetu wa bodaboda watanufaika pale na kupata abiria. Vijana wetu wa bajaji watanufaika pale kwa maana ya biashara ya abiria, lakini pia na wale wa taxi watafanya kazi. Lakini pia kuna eneo ambalo tunahitaji wamachinga watakaa hapo, tutatengeneza vibanda vya wamachinga vitapata takriban 1000. Kwa hiyo unaona vijana hawa wa Dodoma watanufaika nao. Kwa hiyo niseme ndugu waandishi wa habari kwamba mradi hii yote itasaidia sana hasa wananchi wa hali ya chini, kama vile Mheshimiwa Rais anavyotaka kuona Watanzania wa kipato cha chini wananufaika na miradi hii na hatimaye maisha yao kukua. Kwa mfano tunataka, kwa mfano ile eneo la stendi kuna shopping mall pale kama vile Mlimani City. Ni eneo ambalo lina ghorofa moja. Kwa hiyo kuna maeneo ya maduka mbalimbali yatakuwa pale, maeneo ya mahoteli, maeneo ya casino, maeneo ya burudani zile night clubs. Yaani litakuwa eneo linafanya biashara usiku na mchana. Kwa hiyo watu pale hawatalala. Kwa hiyo wananchi wa jiji la Dodoma wajiandae, lakini pia Watanzania wote wajue Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Lakini mradi mwingine ni mradi ule wa stendi ya malori, parking ya malori kule Nala. Tunatarajia kupaki malori pale 300. Na kwa kuwa tuna barabara ya mzunguko inaitwa Outer Ring Road, barabara ambayo ina kilomita 110, ina upana wa mita 150, barabara ambayo tunahitaji malori yasiingie mjini. Kwa hiyo malori yote yatapaki pale Nala, yakipita kwenye barabara ya hiyo inayopita kule Mtumba, inazunguka, inapita Mahomanyika, inaenda mpaka Omoro, inarudi tena Nala, itakwenda barabara, itazunguka kuunganisha barabara zote hizi kuu nne za jiji la Dodoma. Kwa hiyo malori hatakuwa tena mjini, yatapaki kule Nala, ni parking kubwa, malori 300 yatapaki pale. Lakini pale kuna kiwanja cha mpira kitajengwa, kuna kiwanja cha mpira wa miguu, basketball na volleyball. Kwa hiyo vijana wanaotaka kufanya michezo hii watapata burudani pale. Lakini mradi mwingine wa eneo la burudani pale Chinangali pale, ni eneo ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amelipita na nyinyi tumeona, ni eneo ambalo kimsingi linakamilika nalo mwezi wa 9 tarehe 30 mwakani, eneo ambalo litakuwa na michezo yote ya watoto hadi vilima vile michanga itawekwa pale kwa ajili ya watoto kucheza kwa milima, lakini michezo yote ya watoto inayopatikana duniani. Haitoshi, tutakuwa na eneo kwa ajili ya live band kwa maana ya stage, lakini pia na eneo ambalo viongozi watatoa hotuba mbalimbali pale, na eneo lile litakuwa eneo lenye bustani nzuri sana, mandhari ya kuvutia, lakini pia kutakuwa na swimming pool kubwa ya watu wazima, ya watoto, lakini kubwa zaidi kutakuwa na kiwanja cha long tennis, basketball na mpira wa miguu, lakini pia na maeneo ya watu kupumzika. Tunategemea kuweka benchi pale 80 ambao kila benchi moja watakaa watu watatu watatu pale Chinangali Park. Kwa hiyo itakuwa ni eneo la burudani la wanajiji la Dodoma. Kwa hiyo bado tunafikiria kuona namna gani maeneo haya, na uzuri hata hapa tuposimama leo hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Eneo hili kimsingi kuna mtu alizungushia uzio hapa kinyume cha sheria, tumekuja tumeondoa uzio ule, na leo hii tunatengeneza bustani nzuri kabisa ya wanadodoma hapa. Kuna maeneo watu watakuwa wanakuja na kupumzika hapa, na kimsingi tunahitaji maeneo haya ya kutosha ili watu wasahau shida zao. Utafika hapo unapumzika, stress zinaondoka kidogo, si ndio bwana? Kwa hiyo ndugu wana Dodoma, Mheshimiwa Rais kwa kweli anafanya kazi kubwa ya kuwafanya wana Dodoma wajivunie kupata makao makuu ndani ya jiji la Dodoma, lakini pia Mheshimiwa Makamu Rais na Waziri Mkuu leo hii tumekuwa naye hapa. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu waandishi wa habari, miradi hii yote ambayo ina thamani ya takriban bilioni 77 na milioni 800, hii yote ipo Dodoma.